Semaji, mnyama hana wapenzi kama ambavyo wanatajwa wengine.
Nani labda wewe uniambie. Wewe uniambie nani, alafu mimi nitakupa ufafanuzi
Tayari kama leo hii mechi mnaenda kucheza, watu wanamtaja Namungo kama mtu wenu, ndugu yenu,
kwa ground zipi.
kwa sababu kocha Juma Mgunda yupo pale,
Juma Mgunda ana muda gani Namungo?
lakini pia wananasibisha Namungo na waziri mkuu. Ile timu ipo Ruangwa kule na waziri mkuu anatokea kule kule jimbo la Ruangwa, na waziri mkuu anajulikana ni mnyama,
Tukianza kuhesabu hivyo hatutamaliza. Lakini wacha tuzungumze hili in a very serious note, kwa sababu umemhusisha kiongozi mkubwa wa nchi yetu. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ni shabiki wa Simba Sports Club na ni moja kati ya walezi wa timu ya Namungo kwa sababu inatoka katika eneo lake. Lakini hakuna uhusiano wa moja kwa moja ama huwezi kufananisha na mtu ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa timu A alafu ni mmiliki wa timu A. Unafahamu kazi ya mdhamini? Mdhamini ndiyo mmiliki wa timu husika. Ukisikia mtu mdhamini wa msikiti ama mdhamini wa shule, kwa maana board of trustees, hao ndiyo wamiliki wa hicho kitu, wao ndiyo wamiliki wa hilo jambo. Kwa hiyo mtu ni mmiliki wa timu A, lakini vile vile ni mmiliki wa timu B. Hizo ni vitu viwili tofauti. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, wapi uliwahi kumuona Kassim Majaliwa Majaliwa ni mmiliki wa Simba Sports Club?
hajawahi kuonekana.
Hajawahi kuonekana. Kwa hiyo hoja hiyo inakufa kifo cha kawaida. Lakini turudi kwenye pitch sasa. Sisi kwa miaka miwili ama misimu miwili mtawalia tumepotezewa malengo na Namungo FC. Kama kungekuwa kuna huo uhusiano, Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Namungo msimu uliopita. Simba anapigania ubingwa, tunapata sare pale Namungo, Simba anapoteza mbio za ubingwa. Baada hapo tunavurugukiwa, tunakwenda kucheza nusu fainali na Azam Mtwara, tunafungwa. Baada ya kupata sare na Namungo hatukukaa sawa sawa tena, tukaenda kufungwa na Azam FC, tukapoteana mazima. Msimu wa mwaka juzi huo. Msimu wa mwaka jana Simba anatafuta nafasi ya walau nafasi ya pili. Laiti kama tunashinda mchezo huo, mnyama anashika nafasi ya pili. Tunakwenda Ruangwa pale Namungo, tunakwenda tunapata sare na Namungo Football Club, mnyama anapoteana kwenye nafasi ya pili, tunaangukia nafasi ya tatu. Kungekuwa kuna huo uhusiano ambao watu wanajaribu sasa kurelate, Simba angepoteza malengo yake mbele ya timu ambayo tunaimiliki. Kinachotokea sasa ni watu wanatafuta pa kushika sasa. Baada ya mambo yao ya hovyo kubainika, wanatafuta washikie wapi kusawazisha. Ndio maana unaona vitu vingi sasa vinaibuka. Mbona yeye ana uhusiano na fulani? Mbona yeye sijui ana kitu gani na fulani? Kwa nini wasiseme siku zote? Lazima tusimamie kwenye haki na ukweli ya kwamba mambo wanayoyafanya Singida na nyuma mwiko ni mambo ya hovyo to the maximum, na hawapaswi kufanya klabu ya timu ya mpira wa miguu. Kila mtu asimame kwa miguu yake, kila mtu apambane kwa hali yake. Shida iko wapi mnakuwa mnapetiana petiana katika ligi yenye thamani kubwa kama hii?
Pengine kwenye hili semaji, kuna haja ya kuzipitia kanuni. Mtu yuko timu A anaonekana yuko sehemu ya uongozi, alafu huku anamiliki timu B.
Siwezi kuenda ndani sana, lakini nachoweza kusema ni kwamba tuna kila sababu ya kujitathmini ili kutengeneza fair competition. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushindani, na ndo kitu ambacho watu tunakitaka. Lakini kwenda kwenye mechi ambayo una uhakika fulani atafungwa. Unajua kuna ile kwa mfano leo Simba anakwenda kucheza kwa mfano na Namungo. Unakuwa na uhakika Simba atamfunga Namungo kwa sababu ya ubora aliokuwa nao Simba vis-a-vis ubora aliokuwa nao Namungo.
Lakini sio nakwenda kwenye mechi unajua fulani atamfunga fulani kwa sababu fulani mwenyewe anataka kufungwa na fulani. Hiyo inakuwa haileti taswira nzuri kwenye ligi yenye ubora na thamani kubwa kama hii. Kwa hiyo ni swala la watu wenyewe tu, integrity, watu wenyewe kujichuja na kujitathmini ili tuwe na mwenendo mzuri zaidi.
Umesema mtaishi nao hivyo hivyo.
Ya, sisi watakachofanya tutaishi nao na tutaendelea kuwaumbua na tutaendelea kupiga makelele kadri tunavyoweza, kwa sababu uwezo huo wa kuzungumza bila aibu Mwenyezi Mungu ametujalia. Na katika hili hatutamficha yoyote wala kumwonea aibu yoyote, na tunawaambia wazi kwamba Singida na nyuma mwiko mnayoyafanya ni mambo ya hovyo kwenye mpira wetu. Haingii akilini hata kidogo kufanya mambo ya kitoto kwa kiwango hicho, hata kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kuwatanabaisha, na uzuri ni kwamba Tanzania nzima sasa wameshaona kinachoendelea baina ya watu wawili hawa, Sato na Sangara. Kwa hiyo kelele zinavyozidi kuwa nyingi ndipo tunapata ufumbuzi wa jambo hili. Hatukatai sisi kuwa na wao, lakini wasifanye hadharani kiasi cha kutaka kuathiri. Yaani hivi sasa hata ukimuuliza mtoto wa miaka 2 anaweza akakwambia kabisa huyu na huyu wana 1 2 3. Sasa hatupaswi kufika huko.
Semaji, lakini mwenzako aliitwa kwenye kamati ya maadili. Tulisikia taarifa ile, tuliona ile taarifa ya Ally Kamwe kuitwa kwenye kikao kutokana na kauli zake.
Sasa nataka nisemeje?
Wewe sasa kama msemaji kwa kikao,
Ndio nisemeje?
auogopi?
Yaani wewe utamani ni kujibu vipi yani?
Auogopi mwenzako aliitwa kwamba wasemaji kuna mipaka kutokana na kauli zake?
Sasa
Semaji? Kuna tukio walifanya Singida hawa hawa Black Stars, wale wachezaji wao watatu.
Na nadhani matukio ya maswali ya Singida sasa yaishe, kama maswali kwa ujumla yameisha. Mimi naombeni niende zangu Qatar.
Ahmed, swali la mwisho.
Rabaika. Ndio.
Jana imetrend clip ya Amri Kiemba akisema kwamba kipindi ambacho anacheza akiwa na klabu ya Azam, maandalizi ya Azam kwenye mechi ya Simba.
Semaji? Kuna tukio walifanya Singida hawa hawa Black Stars, wale wachezaji wao watatu.
Na nadhani matukio ya maswali ya Singida sasa yaishe, kama maswali kwa ujumla yameisha. Mimi naombeni niende zangu Qatar.
Ahmed, swali la mwisho.
Rabaika. Ndio.
Jana imetrend clip ya Amri Kiemba akisema kwamba kipindi ambacho anacheza akiwa na klabu ya Azam, maandalizi ya Azam kwenye mechi ya Simba yalikuwa ni kama vile maandalizi ambayo anaenda kwenda kucheza mechi ya kawaida, kitu ambacho Zaka amekuja na akasema kwamba hizo ni kauli za uongo ambazo amezitoa Amri.
Kauli ya Amri Kiemba tunaacha ijibiwe na Zaka za kazi. Sisi hatutamjibu yote ambayo ameyazungumza legendary wetu Amri Othman Kiemba, tunaacha ajibiwe ama ajibizane na Zaka za kazi.
Shukrani.
Mmetosheka?
Kwenye harusi ulisema utavamia, tukuona au kujua harusi na tiketi.
Hatukukuona kwenye harusi semaji.
Watu wote uliwaona?
Pictures tumemuona
Mpaka mastaa wenu walikuwepo, kina Jean Charles Ahoua, kina Valentine Nouma
Ndio, watu wote waliokwenda kwenye harusi mmewaona?
maarufu.
Sawa, kama ulikuwepo semaji, harusi vipi, ilikwenda vizuri?
Alhamdulillah.
Ulienjoy?
It was very fantastic.
Ulikula mnuso?
Achaje.
Maana sio kasema walikunyima.
Nilikula, ilikuwa haina ubaguzi ile. Kila mtu mwenye njia yake anakula.
Ilikuwa nzuri. Na nyinyi si mko upande wa shemeji?
Na leo ningeenda.
Na kwa dada
Mimi upande wa nani? Upande wa nani?
wa muoaji.
Upande wa Azizi Kimweri.
Aziz Kimweri tena?
Si hana ndugu.
Ndugu hana? Hana ndugu kivipi sasa?
Hana ndugu.
mlezi wake si ameonekana,
Mlezi wake si yupo?
Basi mimi nitakuwa upande wa nani? Wa bibi harusi.
Wa Hamisa? Wa bibi harusi. Si mnyama bibi harusi.
Hatukosi sisi sehemu ya kujiweka.
Na bibi harusi ni mnyama.
Sana.
Na enjoy.
Na robo finali atakuwepo Benjamin Mkapa.
sio kwamba wamemteka,
Akija na bwana harusi hakuna shida.
Haina shida, haina shida, haina shida.
sio kwamba wamemteka.
Aje naye tu.
Haina shida, haina shida, haina shida. Hawezi kutekwa yule mnyama sana wewe.
Okay.
Sio mnyama maslahi, yule mnyama sana.
Kuna kauli ulisemaga ni kama tumempeleka kule.
Na sio yule, sio yule.
Ulisema, sio yule. Kuna kipindi ulisema tunachomekea huku huku tuna kuna
So huyo yuko jasusi mwetu mwingine anafanya kazi.
sio yeye.
Sio wewe, sio huyo.
Majasusi wenu sio kuonekana eh?
Huwezi kuwajua.
Huwezi kujua.
Na wanafanya nao kazi vizuri kabisa.
Very well, very well, very well.
Hawajali wala nini? Hawajashtuka mpaka leo.
Hawezi kushtuka wewe, amelala usiku.
Na maana wazee wote wale wanashtukia mambo ya jemedari, washindwe kushtukia majasusi walioko ndani pale.
Jemedari Saidi Kazumari na wachambuzi wote ambao wanasimamia haki kwenye uchambuzi wao, niwaambie ya kwamba wasitishwe na maneno ya wazee wa nyuma mwiko. Hawa wazee wanatumika, hawa wazee wanatumwa na hawajui kitu gani walichotumwa. Wachambuzi wasimamie kile ambacho wanaamini kwao wao ni sahihi. Unajua shida moja ni kwamba misimu miwili iliyopita mitatu huko nyuma, nyuma mwiko walikuwa wanasifiwa sana. Yaani walikuwa hata wakifanya kitu cha hovyo makala nyingi mno za kuwasifia. Na hayo ndiyo maisha ambayo viongozi wa nyuma mwiko wameyazoea na wanayataka. Kwa mfano, nitakwambia tukio moja la hovyo. Kiongozi wa nyuma mwiko eti amekaa kwenye mechi, ananyeshewa mvua, anaonekana shujaa. Can you imagine? Vijana wanajimaliza, wanaandika makala nyingi nyingi kumsifia. Yaani mtu anafanya kitu cha kijinga, ni kitu cha kijinga mtu anafanya, alafu watu wetu wanamwandikia.
Kwani ile ni kosa lile?
Yaani it's sawa ni kwamba barabarani magari yanapita, alafu wewe unapita katikati ya kugonge, alafu sisi tukuandikie makala wewe ni shujaa.
Unasimama katikati magari yanakukopa.
Sasa alikuwa anaonyesha vijana wake yuko pamoja
Lakini ana enjoy boli. Yaani vijana wananyeshewa na yeye yuko radhi kunyeshewa, wote tuenjoy boli.
na yeye akaamua anyeshewe.
Viwanja vinajengwa, alafu mashabiki wanawekewa sehemu ya kujikinga. Kuloa sio kazi yao, kuloa ni kazi yao. Sasa hawa viongozi wa nyuma mwiko, haya ndio maisha wanayoyataka. Yaani hata jambo la hovyo wasifiwe sifiwe, waandikiwe makala nyingi, wanavimba vichwa, wanajiona wanafanya kazi kwa ufasaha. Sasa watu wamechoka kuwa kasuku, kila siku kuandika maneno. Of course bado wapo watu wengine, wachambuzi wengine bado wanaishi maisha ya kikasuku. Sasa wamekuwa wachache, wengi hivi sasa wameamua kusimamia kwenye ukweli, na kwenye kusimamia kwenye ukweli ndio hawa wanashtuka sasa, mbona mashambulio na imeanza muda mrefu, achilia mbali hawa wazee, wameanza hata hao vijana wao. Sasa hivi makala za kushambuliwa zimekuwa nyingi, sijui Lucky Dube akikosa anashambuliwa sana, anashambuliwa, anashambuliwa, tuna amani tunashambuliwa, jamani vita ni kubwa tunashambuliwa. Ni kwa sababu watu wameamua kusimama kwenye ukweli. Dunia imewageukia baada ya watu kusimama kwenye ukweli, na ndio maana unaona wanawatuma wazee wao kwa sababu pressure na sio pressure ya kutengeneza, ni pressure inayotokana na ukweli halisi. Sasa mimi niwaambie wachambuzi wote hapa nchini Tanzania wanatakiwa kusimamia weledi wao, wanatakiwa kusimamia misingi ya kazi yao, na heshima yao inapatikana kwa wao kusema ukweli. Waendelee kufichua maovu, waendelee kusema ukweli, na mtu yoyote asiwe na wasiwasi, mimi nitawalinda. Jemedari asiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. Wilson Oruma usiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. Jeff Lea na wote ambao wanasimamia misingi waende wakazungumze wanachoweza, mimi nipo kwa ajili ya kuwalinda. Hakuna mtu yoyote ambaye atawadhuru. Wasiogope maneno ya mtu yoyote, awe mzee, awe bibi, awe kijana, awe sijui nani. Hakuna mtu yoyote anaweza kumfanya chochote mchambuzi yoyote hapa nchini Tanzania.
Semaje? Kwa hiyo
Semaji bodyguard, wewe unajiamini sana.
Mimi mtu hatari we, kila kitu mimi ninacho hapa.
Semaje hata mwanzoni mwa msimu wazee wenu pia waliitisha mkutano.
Wazee wetu walikuwa na hoja, wale hawakuwa na hoja.
kwa wazee wa Jangwani hawana hoja.
Hawana hoja hata moja. Wewe nikikuuliza wanalalamikia kitu gani, utasema kitu gani? Maana mimi nimesikiliza, yani sielewi, yani bana jemedari, bodi ya ligi, mara sijui hakuna cha maana, wanawadhalilisha tu wazee wa watu masikini.
Anamkia jemedari? Shukrani semaji.
Nitanichelewesha Qatar.
Safari njema bwana. Hatari.
Naenda kupanda ndege bana baadaye.
Kwa mmebaki wenyewe kwenye mlango usemaje?
Haya.
Hapa hapiti kila mtu kaka.